Huadhimisha wiki ya sheria kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama, ambapo maadhimisho haya huhitimishwa kwa sherehe kama hii siku ya leo. Kilele hiki cha sheria kilitanguliwa na wiki ya utoaji wa elimu, ambapo maadhimisho yake yalifunguliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwa matembezi yaliyoanzia katika viwanja vya Furahisha mpaka katika viwanja vya Nyamagana. Ndugu mgeni wetu wa heshima, katika kuadhimisha wiki nzima ya sheria ambayo tunahitimisha leo, tumeshuhudia elimu pamoja na shughuli mbalimbali za kisheria zikifanyika katika maeneo mbalimbali ya kanda nzima ya Mwanza. Elimu imetolewa katika viwanja vya Nyamagana, ambapo mahakama ilishirikiana na taasisi mbalimbali katika kutoa elimu katika masuala mbalimbali ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri na kushughulikia kero mbalimbali zinazowakabili wananchi waliofika katika viwanja hivyo. Lakini pia elimu ilitolewa katika vyombo vya habari kama vile Star TV, Jembe FM, Inland FM pamoja na vyombo vya habari vya mtandaoni. Vile vile elimu ilitolewa katika taasisi mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu, shule za sekondari na za msingi. Pamoja na sehemu hizo, elimu pia ilitolewa katika viwanja vyetu vya mahakama katika kanda yote ya mkoa, kanda yetu ya Mwanza. Katika kuadhimisha wiki ya sheria, mahakama huongozwa na kauli mbiu ambayo huaksi mambo muhimu yanayoendelea nchini. Na kwa mwaka huu wa 2025, mahakama imeongozwa na kauli mbiu inayosema Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli hii inaakisi juhudi za serikali katika kutengeneza dira ya maendeleo ya taifa itakayoliongoza taifa letu kwa kipindi cha robo karne na itaenda mpaka mwaka 2050. Ndugu mgeni wetu wa heshima na maalum, Tanzania ilizindua rasmi dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2000, ambapo dira hiyo ilitarajiwa kufika kikomo mwaka 2025. Na dira hiyo ya maendeleo ya taifa imeleta mafanikio makubwa hususan katika hali ya maisha ya watu, uchumi na utawala bora. Hivyo basi, kwa sasa nchi yetu ipo katika mchakato wa kuandaa dira mpya ya maendeleo ya taifa itakayofikia ukomo mnamo mwaka 2050. Tayari serikali imekwisha toa rasimu ya dira hiyo ya taifa toka Disemba 2024. Serikali yetu katika kutambua mchango wa wananchi na wadau mbalimbali katika upatikanaji wa dira mpya maendeleo, wananchi wote, wadau na taasisi mbalimbali zinakaribishwa kutoa maoni juu ya rasimu ya maendeleo ya mwaka 2050. Hivyo ni rai yangu kwa taasisi, watu binafsi na mashirika kushiriki zoezi hili ili kuleta uhalisia wa dira mpya ya maendeleo itakayoongoza taifa letu mpaka kufikia mwaka 2050. Dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 inayo malengo makuu ambayo ni kuwa na Tanzania yenye kipato cha kati ngazi ya juu na yenye uchumi mseto na ulio imara. Pili, kutokomeza aina zote za umaskini hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sambamba na kuimarisha maendeleo sawia kimkoa. Pia ubora wa hali ya juu wa maisha na ustawi wa wote. Nne, kujenga kikamilifu uwezo wa watu wake hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tano, mfumo wa utawala uliojumuishi wenye uwazi ambao unahakikisha amani ya kudumu, uhuru na usalama wa watu. Na sita, usimamizi thabiti na endelevu wa ikolojia na rasilimali ili kujenga ustahimilivu na mabadiliko ya tabia nchi. Malengo haya ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 ni sehemu ya juhudi za serikali kuhakikisha Tanzania inafikia hadhi ya nchi ya kipato cha kati inapofika mwaka 2050. Ndugu mgeni maalum, Mahakama ya Tanzania kama muhimili tunaunga mkono juhudi za serikali katika upatikanaji wa dira mpya ya maendeleo ya mwaka 2050. Kama taasisi ya haki nchini, tunayo malengo makubwa katika kufanikisha ufanikishaji wa upatikanaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 kwa kutoa maoni juu ya sheria mbalimbali na mambo yanayohusu au yanayotuhusu katika dira hii mpya ya maendeleo. Mahakama ya Tanzania kama taasisi inayotoa haki madai nchini, tunapokea migogoro mbalimbali ya madai na kuisuluhisha na kuitolea maamuzi. Na katika kufanya kazi yake, mahakama inashirikiana na taasisi mbalimbali kuhakikisha haki inatolewa kwa usawa na kwa wakati. Baadhi ya taasisi ambazo zinasimamia haki madai ni pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, asasi mbalimbali za kiraia, Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, mabaraza ya kutatua migogoro.
Maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini yanaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya mwaka 1977 kama ambavyo watangulizi waliotoa hotuba zao hapa wameeleza. Kwa hiyo mahakama ndiyo muhimili pekee uliopewa mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii haina maana kwamba maeneo mengine haki haitolewi, lakini kwa mujibu wa katiba mahakama ndicho chombo cha mwisho. Lakini ofisi za wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, ofisi za wakuu wa mikoa zimekuwa zikitumia uwezo wake, na sisi kule kwenye taasisi zetu tunatumia kitu kinachoitwa Alternative Dispute Resolution, ADR. Tunafundishwa namna ya kushughulikia migogoro ya wananchi na kuwapatia vile vile haki zao. Lakini mara nyingi tunapofanya usuluhishi inaweza isiwe legal binding. Kwa hiyo tunatumia zaidi usuluhishi, na wale tunaowasuluhisha wakiona bado hawaridhiki na usuluhishi wetu, wanaruhusiwa kwenda kwenye chombo cha kikatiba cha utoaji wa haki ambayo ni mahakama. Kwa hiyo hatulazimishi. Usuluhishi unaposhindikana, tunawaambia sasa mamlaka ya mwisho ya kikatiba ya utoaji wa haki ni mahakama, na muelekee huko. Kwa hivyo mahakama na mahakimu na majaji ni watu muhimu kweli kweli, kwa sababu kwa mimi ninavyoelewa na ninavyoamini, mtoaji haki wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtoaji haki na ndio hakimu wa haki. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kushuka akaja hapa duniani kuja kuhukumu walioiba kuku, kuja kuhukumu waliofanya ubakaji. Amekasimu mamlaka hayo kwa waheshimiwa mahakimu na majaji. Sasa kama bwana mkubwa amekupa dhamana ya kukukasimia mamlaka yake, maana yake we ni mtu muhimu kweli kweli. Na ndio maana mtu kama mimi leo siwezi kuchaguliwa kuwa jaji. Naweza kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, kuwa balozi, lakini siwezi kuwa jaji. Hata kama rais atanipenda, hawezi kunichagua kuwa jaji. Kwa sababu ili kuwa jaji au hakimu iko misingi ambayo ni lazima uipitie. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa tasnia yenu, inaonyesha dhamana kubwa ambayo mko nayo.
Matarajio yetu mtawatendea haki wale ambao wanakuja mbele zenu ili kutafuta haki mbalimbali. Toka tarehe 25 mwezi wa kwanza hadi leo tulipohitimisha wiki hii ya sheria, wananchi wetu wameendelea kupata elimu ya kutosha. Hivyo wito wangu kwenu watumishi na watendaji wa mahakama, tuendelee kuishi katika kauli mbiu yetu ya uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Tukiishi kauli mbiu hii, kila mtu ataona anatendewa haki na mahakama yetu. Na wananchi wakiwa na imani na mahakama, pia hata usalama na utulivu na amani ya nchi itakuwepo. Lakini wananchi wakikata tamaa, wakiona haki haitendeki au haionekani kutendeka, mwisho nchi yetu itaingia katika matatizo makubwa ya ukosefu wa amani, na tumekuwa tukisikia fragility of the state. Hayo yote yanatokana na kuondoka kwa haki katika jamii.